Nimkaribishe shekhe wetu ndugu yetu Sheikh Uthmani, falyatafadhal mashkuran wa maajuran.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitambo. Alhamdulillahi alladhi sharrafa al-anama bisahibihi al-maqam al-a'la wa kammala as-su'uda bi akrami mawludin hawa sharafan wa fadlan wa sharrafa bihi al-aba'a wal-jududa mala'a al-wujudi biwujudihi 'adla. Hamalatuhu ummuhu Aminatu falam tajid lihamlihi alaman wala thiqala. Siku hizo alikuwa mudarrisi mmoja kibari ulama fi asrina hadha, mmoja kati ya mashekhe wakubwa wazungumzaji. Akapita msikiti fulani, lakini ana safari zake. Tahamaka imamu wa msikiti akamuona bila hata kumuuliza unakwenda wapi. Akaambia Waislamu, tumefikwa na shekhe, hivyo tunamuomba apite mbele atoe kilma, lakini shekhe anakokwenda muda umekwisha, ana haraka, hawezi kukataa wazi wazi, ikabidi apite mbele. Alipopita pale mbele akatoa salamu, akamwagika Hind mukaddima, watu wakiwa wamekaa kwa hamu, akawatizama, akaambia Waislamu, ninachotaka kukizungumza hivi sasa mnakielewa? Watu wote wakasema hatukielewi. Basi shekhe akasema, huwa mimi napata tabu sana kuzungumza na watu wasoelewa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Akaondoka zake. Kesho akapita mitaa ile ile, akaitwa tena, lakini ni safari tu anapita. Kisha baada ya mukaddima akawauliza tena, hadhirun, narudia kama jana, ninachotaka kukizungumza mnakijua? Leo akakubali, wakamwambia naam, tunakijua Sheikh. Akasema basi watu wakishajua jambo usiwaongezee mengine, wacha wafanyie kazi yale wanaoyajua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kawatoka kimjini mjini. Lakini kesho kutwa akapita mitaa ile ile, au akasema leo atasema nini? Sheikh bwana, pita uzungumze bwana. Akapita akatoa mukaddima, akauliza, naomba niulize swali la jana, ninachotaka kukizungumza mnakijua? Upande huu akawahi, naam tunakijua. Upande huu akawahi, hapana hatukijui. Wakajua hapo hatoki. Lakini mashekhe ni mashekhe tu, mashekhe ni mashekhe tu. Tena ndo maana mtoto wa shekhe wako naye ni nani? Bila kumaliza hapo, alipita mwana wa chuoni sehemu fulani akafariki. Alipofariki akatokea bwana mmoja akawa anasema, midamu huyu shekhe kafa, basi mimi nina maswali, hakuna atakayejibu mtaa huu. Wakaja mashekhe wengi, Wakamwambia uliza swali lako. Asema swali langu la kwanza. Uliza. Asema ndo nishauliza hivi swali langu hili hapa. Shekhe anambia vipi jibu? Ambia shekhe hapo mtihani. Lete la pili, la pili. Akasema hivi. Basi watu wote walishindwa, mashekhe wakafedheheshwa pale. Akaja mtoto wa shekhe tena, yeye wala hayuko sawa, mara nyingine anapiga sharabu, lakini kwa sababu ni mtoto wa shekhe athari anazo. Ilikuwa swali la kwanza hivi, swali la pili ilikuwa hivi. Akasema eti nani anasumbua? Ambia yupo mtoto wa shekhe hapa. Ambia mleteni. Tena alivyokuja alikuwa amelewa, yuko hoi taabani. Asema wewe ndio unasumbua walimu hapa mtaani wewe, uliza maswali yako. Akauliza swali langu la kwanza. Yule kijana mlevi asema akapeleka chini. Swali la pili. Yule mlevi naye akaongeza, akaambia vipi? Ambia kashajibu maswali yangu yote, kashayajibu. Mlevi anaulizwa nini maana ya maswali haya? Ambia yule bwana aliniambia nitakupandisha juu, mimi nikamwambia nitakushusha chini. Kisha akanambia nitakung'oa jicho, mimi nikamwambia nitakung'oa yote mawili. Mashehe wakasema sio kweli. Yule bwana alivyosema hivi, lillahi mulku samawati, na yule bwana asema wal ardh. Akamaliza ashhadu an la ilaha illa Allah, mlevi akamaliza wa anna muhammadur rasulullah. Kihakika nilikuwa nisitaki kusema chochote, shughuli ishaisha. Nilikuwa nataka niseme kesho, na hata kesho nisingesema ingetosha. Hao wote waliozungumza imetosha sana. Lakini kwa sababu ya Sheikh Omar Muhia alimgusa mtume kidogo, akagusa sifa za mtume kidogo, nami niguse kama sifa zake tano kidogo, kisha baada ya hapo nikwambieni shughuli ya kesho itakuwaje. Tusemeni inshallah. Siku moja wakati anapita mtaani Bwana Mtume Muhammad akakutana na sahaba wake, akamwambia inna liya asmaan, mwenzio mimi nina majina mengi sana. Ana Muhammadun wa ana Ahmad wa ana Mahi wa ana Hashir wa ana Aqib. Mimi naitwa Muhammadun, mhimidiwa, mshukuriwa, na mimi naitwa Ahmad, kay yuhmadu Allahu kathira, anayemsifu Mungu sana. Ukisikia ndani ya Qur'ani yati min ba'di ismuhu Ahmad, usiseme Ahmad huyo ni nani? Ni Mtume Muhammad. Sumita fil alam Muhammad, uliitwa hapa duniani Muhammad. Safari ya mbinguni ya Isra ukaitwa nani? Ahmad. Na huko peponi kesho kutwa utaitwa Mahamud sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo anaitwa Ahmad, lakini naitwa Hashir, ufufuo, yuhsharu nnas yauma alqiyamati ala qadami, watu watafufuliwa siku ya Kiyama wakitizama mtume yuko pozisheni gani, wadiriki shifaa yake. Lakini anaitwa Aqib, la nabiyya ba'd, anaitwa mtume wa mwisho. Huyu ndo mtume wa mwisho, ndo maana tunamuadhimisha. Siku moja mchunga mbuzi alikuwa anachunga katika soko la Madina, akaona mbwa mwitu anakuja mbio, ataka kukamata wale mbuzi wake. Ikabidi ajihami, akamfukuza yule mbwa mwitu. Yule mbwa mwitu akasimama na miguu miwili, akamtizama yule Mwarabu, akamwambia ala tastahi ala tattaqillaha, we Mwarabu huoni aibu we? Husikii vibaya, humuogopi Mungu?
Mi tokea asubuhi sijala kitu, unanifukuza ufikiri mi nikale wapi bila kula huyu mbuzi wako? Hii shughuli wewe upite pahala mbuzi akwambia ustadhi, salamu alaikum, utamaliza dunia siku hiyo. Yule bwana akasema la usaddiqu ainaya, wallahi mimi siamini macho yangu, haya maajabu. Akamwambia wewe unaona maajabu mimi kuongea? Si bora ni kuoneshe maajabu zaidi ya haya. Hunaka fil madina fihi shakhsan tusamma Muhammadun wa huwa nabiyul ummi wa huwa aqib la nabiyya ba'dahu. Hapo ulipotoka Madina yuko mtume anaitwa Muhammad, yeye ni mtume wa mwisho, alafu ni nabii ambaye ni mtume ambaye hajui kusoma chenye kuandikwa, lakini anawapa watu habari za waliopita kabla yake. Kwanza wewe hushangai kuwa na nabii kama huyo, unashangaa mimi kuzungumza. Yule bwana akaenda mbio mpaka kwa Mtume Muhammad, fa akhbara bi khabarihi, akamuelezea zile simulizi. Mtume akasema, huyo mbwa akasema kweli kabisa, lakini hiyo minasharati saa, ni katika alama ya kiyama wanyama kuzungumza si kawaida. Wakati mtume anaingia Madina pale, alikutana na Mayahudi. Maneno yangu wala si marefu, machache tu. Mayahudi wakamwambia, sisi tuna maswali matano, fa in ajabta laha, ukiweza kuyajibu sote sisi tutaslimu, tutakuwa pamoja na wewe, lakini ukishindwa mzee, upinzani utaendelea. Mtume akasema nitajibu yote biidhnillah, lakini tumweke Mungu awe shahidi kama kweli mtaslimu. Wasema wallahu bima nakulu wakili. Wakamwambia ma alamatu nabiyil ummi, hebu tupe alama ya mtume ambaye hajui kusoma wala kuandika, ikiwa we unadai ni nabiyil ummi. Mtume akasema imma alamatuhu yanamu ainahu wala yanamu qalbahu. Nabii huyo tabia yake yanalala macho yake mawili, lakini moyo wake haulali usingizi. Yani mtume maisha na mitume wenziwe hajawahi kulala moyo wake mpaka anaingia kaburini. Na sifa yake nyingine, hadithi sahihi, alikuwa sema stawa atadilu, nyosheni safu zenu, liannani arakum, mimi nakuoneni. Tena angalia mtume Abu Huraira, huo mguu wako weka sawa. Yani vile anavyoona mbele ndio hivyo hivyo anavyoona nyuma Mtume Muhammad. Mpaka kijana mmoja mkorofi wa Kiarabu alikuja akawa anamng'onga mtume na kumtolea ulimi, anambeza mtume, mtume anaenda mbele. Mtume hajagauka akamwambia utabakia maisha hivyo hivyo kung'onga. Akaapizwa na mtume. Tokea siku hiyo kila siku anakuwa kama chura hivi, mpaka kizazi chake na watoto wanaozaliwa wote wanang'onga tu. Kwa hiyo siku ukifika Saudia ukiona mtu anang'onga ujue ndio hao hao walomng'onga Mtume Muhammad. Siku amejiegemeza kwenye kiti mtume, akaja mmoja kati ya wanawake au mwanaume akamgusa mtume. Mtume asema, wewe unataka nini wewe? Akasema, naivizia jasho yako ya Rasulullah, kwa sababu jasho yako ni zaidi ya ajmal al-atur. Ilikuwa pia ikinukia jasho ya Mtume Muhammad. Na usiku kama hivi uso wake ulikuwa hauelezeki, unaona kama taa ya chemri iliyofifia kwa mbali, alikuwa aking'ara mtume. Lakini sura yake ilivyokuwa na nuru, alikuwa hakuna mtu ambaye moja kwa moja alikuwa ana power ya kufesi macho yake kumtizama live Mtume Muhammad. Ile nuru yake unakuta macho yako yenyewe yanaenda chini. Hizi ni katika alama zake. Swali la pili akaambiwa, Mal farqu baina almaniyi dhakari wal untha, hembu tueleze ni ipi tofauti ya maji ya uzazi ya mwanamke na mwanaume? Ya mwanamke yana rangi gani na yako wapi? Mtume alikuwa ni daktari. Lakini pia utuambie kwa nini mara nyingine anakuja mtoto wa kike, mara nyingine anakuja mtoto wa kiume. Mtume asema imma maniyu dhakar abyadhun mughalladha, maji ya uzazi ya mwanaume yako mgongoni, ni mazito na ni meupe. Imma maniya al-untha asfaran wa khafifa, ama maji ya uzazi ya mwanamke ni mepesi na ni ya njano na yanakaa hapa kifuani karibu na moyo. Ndio maana hawa wanawake wakilihifadhi jambo hawasahau maisha. Na akaeleza kwa kifupi, mara nyingine maji ya baba yakiyazidi nguvu maji ya mama, basi mtoto atakayezaliwa atakuwa na shakiri ya kiume, atafanana sana na babake, hatimaye atakuwa mwanaume. Ama maji ya mama mara nyingine yakiyazidi nguvu maji ya baba, mtoto atakayekuja ni mtoto wa kike. Wakaambia sawa. Ma huwa rad? Je, radi ni nini? Mvua zikinyesha sikia makelele tu huko juu. Anasema radi ni miongoni mwa malaika wa Mwenyezi Mungu, wasimamizi wa mvua. Wayusabbihu ar-ra'du bihamdi. Wakamwambia mani alladhi harrama at-ta'ama ala nafsi. Swali letu la nne tumalize la mwisho, ni mtu gani yule ambaye chakula ni cha halali lakini yeye mwenyewe akakiharamisha? Taharimu ma ahallahu Allah. Mtume asema fahuwa Israil, huyu ni mzee Yaqub. Ameitwa Israeli, alikuwa anapenda kutembea sana usiku. Safari za usiku zinaitwa Isra. Hivi sasa ikishatoka magharibi humwambii mtu ila aina tadhhabu, ila aina tasiru, lianna fulana sara ila mfano wake Isra. Mzee Yakubu aliugua sana. Baada ya kuumwa akatia nadhiri, napenda sana nyama ya ngamia na maziwa yake, siku nikipona nitajiharamishia nyama ya ngamia na maziwa mpaka na kwenda kaburini. Ndio kule sema kullu taami kana hillan li bani Israil illa ma harrama Israila ala nafsi. Bani Israili wote tuliwafanyia vyakula ni halali isipokuwa kile ambacho Yakubu mwenyewe alijiharamishia. Swali lao la mwisho wakamwambia, manzamiluka min zumala min asdiqa, katika malaika rafiki yako nani wewe? Mara nyingine malaika wanakuwa na marafiki na wanadamu, hasa mitume. Wewe rafiki yako nani? Akasema fahuwa Jibril, fahuwa ahabbu ilayya, habba ilayya min nafsi wa min mali wa min ahli wa min kulli shay. Mimi ninayempenda kuliko wote ni Jibril, kwake nimekufa nimeoza, nampenda sana. Mayahudi wakamwambia, ikiwa rafiki yako wewe ni Jibril, hatukuamini tena Muhammad, tena kwa heri tunaondoka. Akawaita Mtume. Kwa nini? Asema ingekuwa Mikaili au Israeli at least, lakini Jibril si tuna ugomvi naye wa siku nyingi. Ukiona kaumu fulani imeangamizwa, mletaji makombora hayo ni Jibril. Ukiona Mayahudi wameteswa, Jibril. Adui yetu atakuwaje rafiki yako? Hatuwezi kukuamini. Zikashuka aya, man kana aduwan li Jibrila fa inna lahu nazzalahu ala qalbika biidhnillah, ikaenda mpaka mwisho aya hizo. Wakashindwa kumwamini Mtume Muhammad. Katika sifa zake mbili, siku miongoni mwa siku amekaa msikitini, akaja ngamia msikitini mbio akiwa anatoa machozi. Sahaba, tumfukuzeni ngamia, sema mwacheni. Akaja mpaka katika sikio la Mtume Muhammad akasema, ngamia, ya Rasulullah, mimi namalikiwa na banu fulani, watoto wa mzee fulani, wananipa chakula kidogo na wananibebesha mizigo mikubwa, sio saizi yangu, na nikikataa kwenda wananipiga sana, ya Rasulullah.
Mtume akawaita, nyie watoto njoeni hapa. Kwa nini mnamtesa ngamia huyu? Kwa nini mnafanya kadha wa kadha? Kuanzia leo msifanye jambo hili. Haya ngamia, nenda kwa watu wako. Mtume miongoni mwa sifa zake huwa yaalamu ma fi nafsi, kile unachokiwaza wewe yeye tayari ashajua. Zamani wakati Abu Sufiani alisilimu, lakini ile imani haijakita, kiuongo uongo tu. Pembeni alikuwa akisali Mtume. Wakati Mtume anasali anasema, yani huyu tumemfuata hivi, ningepata majeshi ya Kisra hapa kwenye sijida ningeitoa roho ya Muhammad. Mtume alipomaliza kusali anatoa salamu, anakuja kumshika bega lake, anaambia idhan yukhzika Allah, kama unaniwazia mabaya utadhalilika zaidi ya hivi. Sema, kumbe tunawaza pamoja na Mtume Muhammad. Hizi zote ni katika sharafa na karama zake. Sasa vijana hao wakasema ndani ya moyo, huyu ngamia katutia aibu, katuambia mbele ya Mtume tunamtesa, tukitoka hapa tunaenda kumtia marungu alafu tunamchinja tunamla leo. Mtume ambia njoeni. Akatoa ile hadithi akasema, fa idha qataltum fa ahsinu alqitla wa idha dhabahtum fa ahsinu dhibha. Najua mnataka kwenda kumchinja, mkienda kumchinja mumchinje vizuri kabisa. Basi wakasema kama amefika hapo, tunakupa sadaka wewe Mtume, tunakupa zawadi. Mtume akamchukua akampa uhuru, akaambia we tembea unapotaka, jichunge mpaka umauti ukukute. Akapata ijaza na amani kwa fadhila ya Mtume Muhammad. Tena tukio kama hilo hilo, watu walikuja wakamshtakia Mtume, wakamwambia ya Rasulullah, ngamia wetu kiburi, tukimbebesha mizigo anakaa chini, ukimshika anakupiga mateke. Mtume alienda akakamata sikio la ngamia akaambia, ittaqillaha ala ahlika fa innaka ghadan satamutu. Wewe ngamia wewe, muogope Mungu kuhusiana na hii familia yako, kesho utakufa, utaulizwa. Ngamia akaa anachuruzika jasho, ameyaelewa maneno ya Mtume Muhammad. Maalim Dimoso alizungumza vile alivyozungumza, mtu mwingine anaweza akaona kana kwamba amesemwa. Nasema upande wa kina mama, hii mada ilianza jana. Jana tulikuwa tuna ndoa kule kwa mabanda. Mwalimu alianza ngwe yake mwenyewe anaita kuchamba. Aliwachamba sana kina baba mpaka wakaona du, hii hatari kweli kweli. Alituzungumza kweli kweli, walokuwepo jana mashahidi. Kina mama mngekuwepo mngefurahi kweli kweli, maana kina mama jana walikuwa mpaka wanazomea zogo, mpaka Ustadhi Abdi ambia jamani nyamazeni. Kwa hiyo tulikula nondo za kutosha. Sasa leo ametupoza poza, imekuwa zamu yenu. Si alisema pale chekeni kidogo afumlie sana, si alisema eh? Ehe. Sasa nataka kusema kwamba ukimuona mtu anakuambia ukweli usimchukie, mshukuru, amekusaidia. Wale wake zenu, na mimi pale wako wake zangu wawili wako pale. Alivyoanza kuongea nikaangalia mara ya pili, wapo au hawapo? Si mnanielewa sawa sawa? Kila akiongea natizama kidogo wapo, afu akiniangalia nazuga kama wanioni, lakini moyo sema osie mgoshi, ongeza ongeza, toa. Jamani, tumesaidiwa hatujasaidiwa? Na leo ukifika majumbani utasikia uzaiva huko eh? Umesikia hapa kwenye ukewenza hapa alinchanganya, japo mi sina majanga, lakini kukaziwa kaziwa muhimu hapa.
Alivyosema, unamkuta mwenzio na watoto, unafanya mpango wa achike. Hii ni dhulma moja kubwa sana. Na hapa alivyosema mnasababisha tusifanye uadilifu. Jamani, ni kweli. Alikuwepo bwana mmoja ana wake wawili, mkubwa na mdogo, amekaa nao huku na huku. Akamwambia mke mdogo, kaniletee maji ninywe. Kampe heshima mkubwa, si ndio hivyo jamani eh? Kaniletee maji ninywe, kwa nia nzuri kumheshimu tu. Yule mdogo alivyoenda kuleta maji, huyu mkubwa kaanza kulani, ambia hamna lolote, umemwamsha ili unioneshe shepu ya mkeo ili iweje? Mbona kama samaki tu alivyo, hana lolote. Akaambia, mke wangu, nimekupa heshima we mkubwa, ridhika na maamuzi yangu. Sasa wakawa wanagombana, hakuna cha ukubwa. Sasa ile sauti ya chini, yule mdogo anakuja naye kawasha moto, mmenituma ili muniseme na Mungu atakulaanini nyie nyote. Sasa utafanya lipi? Kwa hiyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaongoe wanawake hao, wakiongoka si tunapata utulivu. Na hao wanawake si jambo dogo, ndo maana wanasemwa sana. Hiyo pepo yenyewe ilikuwa chungu, yani mzee Adamu hajaielewa ila baada ya kuletewa mwanamke. Kwa hiyo hii dunia ni kwa ajili yetu, lakini Mwenyezi Mungu akaona hatuna utulivu, akatuletea kiumbe mwanamke. Kwa hiyo kina mama wale ambao wamesikia nasaha, wallahi wazitafsiri vizuri kweli kweli. Mtu akirekebisha ameokoka. Nimuombe Mwalimu Dimoso, kina baba uliwasema Lutindi jana, kesho lete kwanza, kesho ndio siku ya kina baba, lete nyundo za kina baba. Kina mama mnasemaje? Wasemwe wasisemwe? Mtakuja kina baba, mtakuja au ongezee dozi kule kule kule? Subutu na huku utie pia, kesho utapewa dozi ya kesho. Ya juzi yanatosha, hawajasikia wengine. Basi kesho wa balance huku na huku, mnasemaje? Inshallah khair. Tumefurahi sana mapokezi yenu na Sheikh Omar Muhia na Sheikh Hassan Ng'onyo anaitwa Chuma cha Mkuranga, tuko nao na kesho wataonesha makeke mengine tena kwa ajili ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na la mwisho, kupitia online hizi niseme jambo moja. Umeona nimekuja na gari ngapi? 6, 7. Hizi gari zote tumekuja na hao mashehe tukitarajia kuja kufurahi katika uwanja huu. Na leo tumeona tukio la ufunguzi wa msikiti, nimepewa fadhila hiyo nami kufungua, nimefarijika sana. Anasema MC aliyopita pengine ni zile dua dua, ndio maana Mungu akamleta mfadhili huyo. Sasa tunasema pia wanahitaji madaris ili watu kusoma madrasa, katika risala iliyosoma. Sisi kama tuliokuja wa grupu tutakapoweza tutachangia, lakini na nyie mnaosikia katika online kote duniani, sehemu hii inaitwa Kwelushega, wasaidieni, wasaidieni chochote wanachokihitaji, Allah atakulipeni. Leo hapa pamekusanya mashehe wengi, nasaha zimewafaa. Tena hao mashehe wachache, msafara wetu tulipanga na mashehe wengine wa ziada. Yule mwaka jana tulokuwa naye Shafi Shomari, ilikuwa tuje naye tena aongeze mwenzio, lakini pia alipata mwaliko Shekhe Hilali Chaweje, kipozeo wa Makarani. Mwenyewe anajiita kipozeo, anasema ameitwa kipozeo kwa sababu ya kupoza poza nafsi za waumini. Naye alikuwa katika msafara kama mliambiwa, lakini sisi tunapanga yetu na Allah naye anapanga yake. Mwingine anaitwa Sheikh Anwar Jongo, kwa fani ya uzungumzaji wamo wanaweza nao, tulitia nia, lakini kwa daraja zao kubwa na uwalii wao ilionekana bado hatuna nguvu za kuwaweza kuwabeba. Kwa hiyo tuzidishe dhikri mwakani, pengine tuje nao insha Allah. Lakini tunasema na sisi wenyewe tuwe mbele michango michango kwa madrasa hii, angalau hata ukisema tumejenga lakini tumefikia hapa hapa, inakuwa kidogo ni rahisi kuliko ukawa hujaanza chochote kile. Kwa hiyo kwa hadhara hii Allah mwakani tuje madrasa ikiwa imesimama, lakini mwakani tuje kila mmoja Mwenyezi Mungu amemtajirisha maisha ya kidunia, amemfungulia neema yake, amemuondoshea maradhi yake. Na mwakani Allah akitujalia tukija, kama kuna ndoa kwa nasaha hizi zilizopita ilivurugika, iungane, istawi mpaka mwakani. Wajazakumullahu khaira la husni ismaikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.